Ukiangalia hii inanitisha. Kama Yanga watajitingisha tu, umeelewa? Hii kauli ambayo ameandika Wilson Oruma mimi inanitisha. Na ile kauli ya Juma Ayo mimi inanitisha. Yanga wakijitingisha, Privadinho mimi naamini ni shabiki wa Yanga kindakindaki, wanaosema ni Simba mimi nasimama naye. Yule ni Yanga kindakindaki kwa sababu Yanga imemnufaisha, na binadamu tabia zake lazima uwe dynamic, na anaishia hapo kuwa mwana Yanga kwa sababu anaombea riziki yake endelee kuwepo Yanga. Kwa hiyo wasimuone tu. Nikwambie, Haji Manara, si ndio? Si alitoka Simba akaenda Yanga, na before alikuwa ni mwana Simba kweli kweli. Yeye akiniambia kwamba kipindi kile alikuwa Yanga, nitasema hapana, sio kweli, hapo tunadanganyana. Sawa, ila alikuwa ni mwana Simba kweli kweli. Ila aliondokaje kule Simba? Alivyoondoka Simba kujiunga na Yanga kule, aliondoka kwenye chuki, hasira, manini manini. Maana yake unavyoondoka huku, unaondoka unataka kuwa outshine wale ambao walikufanyia kitu kibaya. Kisaikolojia, sawa, kisaikolojia lazima utahamisha mapenzi ya huku, uanze kuwaonyesha huku kwamba mimi huku nimekuwa bora, na huku akikutendea vyema utawakubali zaidi kwa sababu alikufanyia vibaya. Umeelewa? Kwa hiyo aje alivyotoka Yanga, alivyotoka Simba, alitoka kwa ubaya hata kama alikuwa mwana Simba, kwa sababu binadamu ni dynamic, itabidi ahamishe mapenzi kupenda sehemu ambapo amemjali. Bila shaka Yanga walimlipa hela nyingi, hela ambayo huko mikataba, brand yake ikawa kubwa, vitu vyote vikabadilika. Automatic huyo mtu lazima abadilishe mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi Haji, ukiniambia mimi Haji ni Simba, mimi nitakukatalia. Nitakwambia Haji ni Yanga. Elewa vizuri. Ina maana Privadinho yeye hata kama alikuwa Simba, binadamu ni dynamic. Hata kama angekuwa Simba, kitu kinaangaliwa kwanza, yeye anafanya kazi Yanga vizuri kwa ubora safi, lakini automatic hata mapenzi yake atakuwa amebadilika, kwa sababu kama ni maisha ya Privadinho wakati anafanya kazi nje na Yanga, tunajua yalikuwaje, mbona sasa amebadilika kwa kiwango kikubwa? Maana yake anaombea maisha yake yaendelee kuwa mazuri. Ukiomba maisha yako yaendelee kuwa mazuri, maana yake unaombea taasisi ambayo unafanyia kazi endelee kufanya vizuri, kama kuna bonus, kama kuna safari, umeelewa, labda anatoka nje. Kama hujaiombea Yanga utaombea nini? Sasa mapenzi kwa binadamu mimi najua yako dynamic. Unajua maana yake kama kuna vitu ambavyo haviko sawa upande wa Yanga, wakijitingisha tu hawa jamaa wakitoka na majambia hawa, story tutaisikia mpya hapa, kwa sababu tayari watu watakuwa wameshaingia vitani. Iran yuko vitani, Israel yuko vitani, na Marekani naye kaingilia vita. Watakaoumia ni wadau. Hivyo kwa sababu kama nimemwona Wilson Oruma, nimemwona na Juma Ayo wako pamoja, na Juma Ayo alisema atawalipua, na mzee wa Jambia analeta kauli ya kusema kwa ambao wamechagua ukweli. Sawa, kwa ambao wamechagua ukweli niwahakikishie nipo imara na siwezi kurudi nyuma. Saa ya ukombozi wa mpira wa nchi umewadia. Maana yake ni nini? Ukombozi ni nini? Inawezekana kweli vinavyozungumzwa kwamba kuna watu ambao wana tuseme wanapanga matokeo, wapo na wanafanya hivyo.
Hivi kwenye hii.
Kwa hiyo sasa kwenye hiki ina maana kwamba wanaenda kuwalipua. Hii kauli si umesikia, umeona mwishoni wanasema saa ya ukombozi wa mpira wa nchi imewadia. Imewadia vipi wewe? Uko na Juma Ayo ambaye amesema na silaha, na wewe umekuja ndio uko unatumia, maana yake umeshajiamini silaha uko nazo za kutosha.
Hapo ukiconnect dot ni kama vile sasa ni wanawataka ni Yanga.
Yeah, obviously ni kwamba ukiangalia mapambano makubwa yalikuwa ni kati ya Yanga na nani? Na Wilson Oruma, si ndio? Kitu ambacho mimi nilikiona vita vilikuwa ni kama Israeli na Irani. Alafu akaingilia katikati nani? Marekani. Umeelewa? Marekani unajua ni nani? Ahmed Ally naye kaingia kwenye vita upande wa Oruma, ambaye sasa mimi namchukulia kama Israel. Irani ni Yanga ambao wanalalamika. Sasa ukiangalia hii inanitisha. Kama Yanga watajitingisha tu, umeelewa? Hii kauli ambayo ameandika Wilson Oruma mimi inanitisha. Na ile kauli ya Juma Ayo mimi inanitisha. Yanga wakijitingisha vizuri, wakijitingisha tu vibaya, maana yake kama kuna vitu ambavyo haviko sawa upande wa Yanga, wakijitingisha tu hawa jamaa wakitoka na majambia hawa, story tutaisikia mpya hapa, kwa sababu tayari watu watakuwa wameshaingia vitani. Iran yuko vitani, Israel yuko vitani, na Marekani naye kaingilia vita. Watakaoumia ni wadau.
Bwana, kulikuwa na kampeni ya kuweza kumunfollow Wilson Oruma. Kampeni hiyo ilikuwa inaongozwa na wanayanga, lakini moja ya watu au viongozi mashabiki ni Privadinho ambaye pia naye alikuwa anaendesha hiyo kampeni. Watu wakafufua mafaili yake kwamba wewe mbona wewe ni Simba tunakufahamu vizuri, kwenye hili lipoje? Mbona unaling'ang'ania sana kwamba wewe ni Yanga damdam, lakini wewe ni Simba, na klipu zake zikaanza kuonyeshwa kwamba yeye ni Simba anaitetea Simba.
Mimi nadhani watu wasihamishe vita, wasihamishe silaha kumpiga mtu hata mtu ambaye hahusiki. Umeelewa? Ingawaje nao wanaingilia vitu kwa mapenzi sana, sio kwa uhalisia. Umeelewa? Mimi kwenye issue ya Privadinho, mimi ni miongoni mwa watu ambao nisimama upande wa Privadinho muda mrefu sana kuhusiana na yeye kuhusishwa kwamba ni Simba. Inawezekana alikuwa Simba, inawezekana, si ndio? Na sio dhambi, lakini inapokuja swala la kazi linaweza likabadilisha mapenzi hata kama ulikuwa Simba, si unanielewa? Hivi mimi mzee wa black and white, si ndio? Nichukulie mfano mimi. Ichukulie labda Azam, si ndio? Isikawa ndo labda ndo kuombea kazi umomo, lakini nazungumzia mfano Azam. Hata ikija kazi ni heri, si kwani kuna ubaya? Labda ni Azam au Yanga au Simba, nisitaje zote timu kubwa, si ndio? Itokee mimi labda nilikuwa hasa sizungumzie timu ambazo zina upinzani bwana, ndani watu wananielewa vizuri. Labda mimi nilikuwa shabiki wa Yanga, si ndio? Ikatokea upande wa Simba wakaniambia bwana, njoo ufanye kazi na sisi, sawa? Yaani mimi nilikuwa shabiki tu kwa Yanga, sijaikula hata shilingi 100. Nikawa shabiki tu, nikaingia kwa upande wa Simba, nikaanza pengine kufanya kazi zao kama labda upande wa digital kama ilivyo Privadinho. Napata mshahara, ndugu zangu wanaishi vizuri, maisha yangu yamebadilika. Timu labda ikifanya vizuri kuna bonus. We hivi moyo unafikiri moyo ni jiwe kwamba utabakia vile vile nitakuwa na mapenzi na Yanga wakati hainipi faida yoyote? Haiwezekani. Si unanielewa vizuri? Ina maana Privadinho yeye hata kama alikuwa Simba, binadamu ni dynamic. Hata kama angekuwa Simba, kitu kinaangaliwa kwanza, yeye anafanya kazi Yanga vizuri kwa ubora safi, lakini automatic hata mapenzi yake atakuwa amebadilika, kwa sababu kama ni maisha ya Privadinho wakati anafanya kazi nje na Yanga tunajua yalikuwaje, mbona sasa yamebadilika kwa kiwango kikubwa? Maana yake anaombea maisha yake yaendelee kuwa mazuri. Ukiomba maisha yako yaendelee kuwa mazuri, maana yake unaombea taasisi ambayo unafanyia kazi endelee kufanya vizuri, kama kuna bonus, kama kuna safari, umeelewa, labda natoka nje. Kama hujaiombea Yanga utaombea nini? Sasa mapenzi kwa binadamu mimi najua yako dynamic. Unajua kwa Tanzania tuna somo letu la psychology tofauti na maeneo mengine. Umeelewa? Lakini mimi naamini kwenye mpira wa miguu mapenzi yanaweza kabadilika, ila yanabadilikaje? Kwa hiyo kama ulikuwa Yanga huwezi kubadilika tu kwamba niko Simba bila kunufaika na Simba. Lazima kuwepo na manufaa ambayo unayapata ndio unaweza kusema naweza nikabadilika. Kwa mimi Privadinho kwenye kuwa shabiki wa Simba, inawezekana alikuwa wa Simba, lakini sasa hivi ukiniambia Privadinho yule ni shabiki wa Yanga kwa sababu ananufaika na Yanga. Ni kama vile sikutaka kulisema hili leo, lakini kwa sababu umeniuliza niliweke wazi. Mfano nikwambie, Haji Manara, si ndio? Si alitoka Simba akaenda Yanga, na before alikuwa ni mwana Simba kweli kweli. Yeye akiniambia kwamba kipindi kile alikuwa Yanga, nitasema hapana, sio kweli, hapo tunadanganyana. Sawa, ila alikuwa ni mwana Simba kweli kweli. Ila aliondokaje kule Simba? Alivyoondoka Simba kujiunga na Yanga kule, aliondoka kwenye chuki, hasira, manini manini. Maana yake unavyoondoka huku, unaondoka unataka kuwa outshine wale ambao walikufanyia kitu kibaya. Kisaikolojia, sawa, kisaikolojia lazima utahamisha mapenzi ya huku, uanze kuwaonyesha huku kwamba mimi huku nimekuwa bora, na huku akikutendea vyema utawakubali zaidi kwa sababu alikufanyia vibaya. Umeelewa? Kwa hiyo aje alivyotoka Yanga, alivyotoka Simba, alitoka kwa ubaya hata kama alikuwa mwana Simba, kwa sababu binadamu ni dynamic, itabidi ahamishe mapenzi kupenda sehemu ambapo amemjali. Bila shaka Yanga walimlipa hela nyingi, hela ambayo huko mikataba, brand yake ikawa kubwa, vitu vyote vikabadilika. Automatic huyo mtu lazima abadilishe mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi Haji, ukiniambia mimi Haji ni Simba, mimi nitakukatalia. Nitakwambia Haji ni Yanga. Otherwise Yanga wamtende tena vibaya.
Anaweza kaondoka akarudi tena Simba. Unajua watu wasichukulie mpira ni kama yani, utakuta wakwambia huyu akishazaliwa kuwa Yanga basi huyu ni Yanga tu. Kuna njia mbili tu za kwenda mbinguni, sawa? Kuna njia ya Mungu, yani tuseme kuna njia mbili ya uzimani na motoni. Njia kwenda mbinguni iko moja na ya motoni iko moja. Sasa watu wanafikiri soka la Tanzania ni kama njia hizo mbili, sawa? Njia kwamba yani kama ujaenda motoni basi uende mbinguni, kama ujaenda mbinguni uende motoni. Yani kama hujapenda Yanga basi upende Simba, kwamba huwezi kubadilika pia kutoka Simba kwenda Yanga. Mbona watu wanabadilika? Ndio maana nasema Privadinho moja kwa moja ya mimi naamini mapenzi yake sasa hivi yapo Yanga, hata kama alikuwa ni Simba, kwa sababu binadamu wako dynamic. Na ndio maana kuna mwanamke wewe ulishawahi kumpenda sana, si ndio? Ulimpenda sana, lakini kwa nini ulikuja kumchukia? Kwa mpira ndio una moyo tofauti. Mpira hauna moyo tofauti na ulivyo moyo wa kumpenda mwanamke ambaye uko tayari kumpa kila kitu, lakini kuna kipindi ukisema inatosha, unaweza ukamchukia na usimpende tena hata akikuletea kitu gani, na ndivyo inatokea. Tatizo ni kwamba unapohama hizi timu ionekane kwamba umetokaje huko, lakini unaweza kusema nimehama tu, yani neutral. Kuna mtu alihama kutoka shabiki wa Simba kwenda Yanga, yani kilichokuhamisha ni nini? Na hapo ndio unaweza kawa hoja, lakini mwisho wa siku ni kwamba Privadinho mimi naamini ni shabiki wa Yanga kindakindaki, wanaosema ni Simba mimi nasimama naye, yule ni Yanga kindakindaki, kwa sababu Yanga imemnufaisha, na binadamu tabia zake lazima uwe dynamic, na anaishia hapo kuwa mwana Yanga kwa sababu anaombea riziki yake endelee kuwepo Yanga. Kwa hiyo wasimuone tu Privadinho.